Waluhya wakitoka chama mtasema nini? Luhya power! Power! Mulembe power! Power! Tumeshikilia chama kwa muda, lakini sasa mnaona sisi ambaye tunanyamaza tumelala. Hatutalala tena. Luhya power! Power! Sifuna power! Power!
Tunataka kuwaambia hawa, tunataka kuwaambia kwamba tuheshimiane. Huyu mtu ambaye anaitwa Junet Mohamed ambaye anatoka Mandera, ambaye atuambie huko Mandera ODM iko na wafuasi wangapi Mandera? Huyu Junet Mohamed. Huyu mtu ambaye alitoroka na pesa ya agents akasabotage Raila's victory kule Bomas. Hatujasahau. Na mimi nataka kuwaambia huyu Sifuna huyu ambaye mnaona saa hizi tunaangalia sana kama jamii ya Mulembe. Sifuna akipata hata homa, Sifuna akipata hata homa peke yake aanze kusneeze. Juzi tumezika Jirongo ambaye tumemzika na tochi. Na tunajua hiyo tochi inafanya kazi na hatujasahau. Hatujasahau. Tunadanganywa alikufa kwa ajali. Waache Sifuna aanze hata kusneeze ama aseme ako na malaria. Akina Junet mtatuambia Sifuna ametoa wapi malaria? You will tell us, mtatuambia.
Vijana power! Power! ODM power! Power! Na si kama vijana wa Nairobi tumekataa. Na Waluhya kwa jumla, mkipiga Sifuna mjue mnatupiga as a whole.
Mulembe power! Power! Luhya power! Power! Sifuna power! Power! Imetosha bana. Eh? Imetosha. Nyinyi watu ambayo mnachezea Sifuna, kuanzia siku ya leo mjue ya kwamba don't awake a sleeping giant. I want to tell you this, from today you have to cease completely. Kuna watu kama Gladys Wanga mnaongea sana. Na nimefurahi kwamba media mmekuja kusikiza vijana na wazee ambao wanataka kuona ya kwamba Waluhya wanaangaliwa. Sisi tumeangalia tukaona kuna mchezo ambaye inaendelea, kwa sababu kijana wetu Sifuna anaingiliwa sana, na mnafikiria sisi tutalala. Wakati hii it's not going to be business as usual. Luhya power! Power! Luhya power! Power! Nyinyi ambao mnaongea against Sifuna kila saa, kulikuwa na viongozi kutoka kwa Waluhya. Masinde Muliro alikuwa, Wamalwa kijana alikuwa, Martin Shikuku alikuwa. Sifuna ameamuka na yeye ametetea ODM kila wakati, anatetea ODM, anaongea kurepresent ODM kama Secretary General. Lakini sasa kwa sababu anatoka Uluyani, nyinyi mnaona mnaweza kumtatiza. Luhya power! Power! Mulembe power! Power! We will start at one point. Tutaanzia pahali. Na mimi nataka niseme watu kama Gladys Wanga, mnaanza kuongea na madharau. Mnadharau mtu ambaye ana represent Waluhya ambao wameshikilia chama mpaka saa hizi. Waluhya wakitoka chama mtasema nini? Luhya power! Power! Mulembe power! Power! Tumeshikilia chama kwa muda, lakini sasa mnaona sisi ambaye tunanyamaza tumelala. Hatutalala tena. Luhya power! Power! Sifuna power! Power! Nyinyi mnajua Sifuna ndiyo Secretary General. Mnajua ya kwamba sisi kama Waluhya tuna Secretary Generals ambao wana represent watu mbalimbali. Mimi ni mmoja wao kama Secretary General. Sitaona ndugu yangu akiumia, ndugu yangu akielekezwa na maneno na tunyamaze wakati hii. Sasa mambo haitakuwa sawa, kwa sababu tunaona ya kwamba sisi ambao tuko wengi katika chama tunaanza kunyanyaswa. Nyinyi ni wangapi kwenye chama? Waluhya ni wangapi kwenye chama? Fikiria sana kabla hujaanza kuongea na kupiga Sifuna mawe. Luhya power! Power! Mulembe power! Power! It's about time. It's about time. Waluhya waamuke. It's about time you represent your own. It's about time we start with our own, who is Sifuna. Mkinyima Sifuna kazi, mnafikiria sisi tutasema namna gani? Attacking Sifuna is attacking economy of the Luhyas. Attacking Sifuna ni kuattack employment ambayo tunayo kama Waluhya. Sisi tunatafuta nafasi yetu kama Waluhya. Na sasa tumeamuka na hamtatuzoea. Saa hizi mnyamaze kupiga Sifuna mawe. Na sisi tunasema hivi, hii chama mzee aliwacha pamoja. Kama Waluhya tuko ndani. Shirika zingine zile mbalimbali, tribes zingine ziko ndani. Watu walikuwa wanapenda mzee. Sasa mzee apumzike kwa amani. Lakini tukiona mnaangazia mishale Sifuna, tunakataa. Na Waluhya muamuke tafadhali. Waluhya muamuke tafadhali.
Na nataka kuambia hivi, ile narrative ambayo mnayo ati Waluya ni wachache imetosha. Waluya ndio wanaongoza katika population. It's about time tunaenda kuamuka. It's about time tutakuwa na kisemi, tutakuwa na usemi katika chama na tutakuwa na usemi katika hii nchi. Watu waheshimu Waluya na wajue ya kwamba sisi tuko nyuma ya Sifuna, na si ati ni kwa sababu ya chama. Tunaanza na Luhya unity kwanza, tunaanza na sisi wenyewe kwanza, tunaanza na kusupport Sifuna. Na watu wa Luhya kote mahali muko, mjue ya kwamba baba alituacha katika chama, na isikuwe ya kwamba nyinyi mnaanza kuattack mtu wetu ambaye ni Sifuna kwa sababu yeye ni Mluya. Tunaamuka na tunasema Mulembe power, Luhya power. Asante sana.
No Sifuna, no ODM. No Sifuna, no ODM. No Sifuna, no ODM. No ODM. No ODM. Heshima lazima idumu.
Asante sana. Huyu ni Secretary General Isaac Mlindi wa AFC Leopards. AFC Leopards timu kubwa, timu ambayo iko on top of the table, timu ambayo imepiga wanyolo mbaya sana. Sisi tunawaambia kwamba bado mambo na AFC Leopards inaenda kuongoza mpira katika hii nchi. Mimi nawaambia aje, talents ziko wapi? Nikiwauliza talents zinatoka wapi? Ukienda basketball, ukienda soka, ukienda volleyball, talents zinatoka kwa Waluya zikipanda namna hii. Lakini sasa tuko juu ya table, timu kubwa, timu ambayo inaenda kubeba ligi. Mpende msipende, ligi inaenda. Nataka kueleza kitu moja. Kuna mama wa chama ambaye anaitwa Gladys Wanga. Tafadhali zima mambo yako polepole, wacha kuattack Sifuna. Kaka mama ambaye anaheshima. Kwanza, journey is still far away, bado mambo hatujachemusha kama Waluya raundi hii, hatujachemusha. Gladys, tuliza boli bana wewe, wacha kupiga Sifuna bila kufikiria. Wewe kaka mama ambaye anaweza elekeza chama, tukuone kwanza wewe ni kiongozi huko county kwanza. Kaa pale kwa county, tengeleza mambo yako kwa county, lakini wacha kupiga Mluya kwanza ambaye anaitwa Sifuna. Sisi tunaamuka kama Waluya sasa, kwa sababu nyinyi ni watu wachache sana, nyinyi ni watu wachache. Sisi tukiamuka na bado mambo, tunataka kuchemusha mambo, tunataka kuchemusha hii mambo mpaka ujue ya kwamba sisi hatutaki mchezo kupiga kijana wetu. Sisi tunaangalia Sifuna kama ndugu yetu, sisi tunaangalia Sifuna kama Mluya. Kwa hivyo Gladys Wanga, tuliza boli, tuliza, tuliza mambo bado. Luhya power! Power! Luhya power! Power! Luhya power! Power! Mulembe power! Power! Tuko pamoja na bado mwendo. A journey of 1,000 miles starts with one step. Raundi hii Waluya tumeamua hamtashika kijana wetu kama tunaangalia na macho. Pelekeni mambo polepole, pelekeni polepole, lakini la sivyo, Luhya power! Power! Mulembe power! Power!
Haya, Luhya power. Power. Luhya power. Power. Sisi kama jamii ya Mulembe tunataka kusema hivi kwamba inaonekana watu wametuzoea. Tumekuwa tukiangalia for the last few weeks kama tumenyamaza na wametuzoea, kwa sababu katika hii chama ya ODM kuna James Orengo anapinga Raila, kuna Babu Owino anapinga Raila, kuna Caroli Omondi anapinga Raila. Hawa hawapigwi, lakini kwa sababu Sifuna peke yake ndio anapigwa kwa sababu ya kabila yake, ama wanataka tubadilishe Sifuna jina tumuite Osifuna ndio wamheshimu. Luhya power. Power. Luhya power. Power. Tunataka kuwaambia kuanzia leo hiyo mazoea lazima itaisha, lazima tuheshimiane. Sisi kama jamii ya Mulembe tunasema lazima kijana wetu Edwin Sifuna aheshimiwe. Hata Raila alikuwa anamheshimu. Aheshimiwe asiheshimiwe? Aheshimiwe. Aheshimiwe asiheshimiwe? Aheshimiwe. Kuanzia leo tunataka kusema tumechora mipaka. Sisi kama watu ambao tunajua mambo ya tochi. Kwanza mimi ni Mtiriki. Tunataka kuwaambia hawa, tunataka kuwaambia kwamba tuheshimiane. Huyu mtu ambaye anaitwa Junet Mohamed ambaye anatoka Mandera, ambaye atuambie huko Mandera ODM iko na wafuasi wangapi Mandera? Huyu Junet Mohamed, huyu mtu ambaye alitoroka na pesa ya agents akasabotage Raila's victory kule Bomas. Hatujasahau ile mambo Junet alifanya.
Junet anyamaza asinyamaze? Anyamaze. Aheshimu Sifuna asimuheshimu? Aheshimu. Na huyu mtu mwingine ako na mwili mnono anajiita adopted sijui whatever. Kuna mtu mwingine anaitwa Salah. Adopted whatever. Yeye anatoka sijui Garissa.
Kechi ni nani?
Garissa. Yeye anashambulia Sifuna kama nani? Ati adopted yeye huyu Salah anataka kutuambia yeye ndio Raila alikuwa na trust sana. Raila hakutrust Ida bibi yake wa miaka 50. Raila hakutrust watoto wake. Huyu mtu mwili mnono ndio Raila alitrust. Huyu Salah koma asikome? Akome. Salah aende Mandera asiende? Aende. Waheshimu Sifuna wasimuheshimu? Waheshimu. Sisi nataka kusema hivi nikimalizia. Tunataka kusema ile mchezo imekuwa ikiendelea katika chama cha ODM kupiga piga Sifuna, making Sifuna punching bag, fighting him because he is a Luhya. Sisi kama jamii ya Waluhya tumekataa na tunasema Sifuna aheshimiwe. Aheshimiwe asiheshimiwe? Aheshimiwe. Aheshimiwe asiheshimiwe? Aheshimiwe. Jambo langu la mwisho mimi nataka kuambia watu, mjue hii chama ya ODM ni chama ya Waluhya. Raila mwenyewe alikuwa Mluhya kutoka Matungu, kutoka Sakwa clan, Mumias. Raila mwenyewe alikuwa kutoka Sakwa clan. Raila kampeni zake zote alikuwa anaanzia Matungu. Inafaa wajiulize kwa nini. Raila ndio peke yake alitembelea Elijah Musambwa Shrine. Inafaa wajiulize kwa nini. Wakati Raila amekufa, kukasemekana ng'ombe yenye itafika kwa matanga Raila ya kwanza lazima itoke kwa Mluhya. Ancestors wana Bongo Mumia ndio walifika hapo na ng'ombe kwanza. Na inafaa watu wajiulize kwa nini Raila anatakanga lazima SG wa chama cha ODM lazima akuwe Mluhya, kwa sababu ni chama ya Waluhya. ODM ni chama ya Waluhya ama sio ya Waluhya? Hawa watu wengine chama yao ni MDG ya ule mtu anaitwa David Ochieng wa Ugenya, hiyo ndio chama yao. Lakini ODM ni chama yetu ya Waluhya na hatutakubali hawa watu kuchukua chama yetu. Na Sifuna atakuwa hapo. Sifuna kaa kidete, kalia kiti ya SG na matako yote mbili. Na huyo Junet Mohamed tunataka tukutane naye kama jamii ya Mulembe. Junet Mohamed asifikiri ati Sifuna ni orphan atoki kwa jamii, anatoka kwa jamii na tutakabiliana mundu mundu. Asanteni. Luhya power. Power. Luhya power. Power. Nataka kuambia Gladys Wanga. Gladys Wanga, wewe umepigana na watu kama akina Aroko kule Homa Bay, watu wadogo wadogo. Na wengine huko Homa Bay watu wadogo wadogo umepigana nao. Sasa umeona umefika kiwango ya kupigana na mtu kama Sifuna. Sifuna sio level yako Gladys Wanga. Wewe bado uko chini sana. Wewe pigana na akina Aroko. Sifuna is a national figure, an international figure. Wewe hujatosha Gladys Wanga. Kwa sababu tu uko governor, unajua huko Homa Bay hakuna mtu wa kuchukua governor, ndio kwa sababu walikupea. Kwa sababu mahali pengine mtu kama hawezi chaguliwa governor. Usione kwamba umefika kiwango ya kupigana na Sifuna. We pigana na level yako akina Aroko. Aroko ndio level yako. Na huyu mtu ambaye anaitwa Salah, huyu mtu ambaye yakhomera yamera tsimbere khumugongo. Mundu wakhomera mpaka yamera tsimbere khumugongo huyu. Mtu ambaye alikuwa anakula chakula, baba alikuwa anakula chakula, baba akipagisha, yeye anachukua hiyo sahani anamalizia mpaka mwili imekuwa na matiti kila mahali kwa mwili. Mimi nataka kuambia mtu Salah, uheshimu Sifuna. Sifuna, kama unatoka kwa jamii yenu, sisi pia Sifuna anatoka kwa jamii. Na lazima tutadefend Sifuna wetu. Lazima tutadefend Sifuna. Mimi nataka kuambia hawa watu, nikimalizia, nataka kuambia muheshimu Sifuna. Na kuanzia leo muheshimu Sifuna. Sifuna aheshimiwe asiheshimiwe? Aheshimiwe asiheshimiwe? Aheshimiwe. Na mimi nataka kuambia huyu Sifuna huyu ambaye mnaona saa hizi tunaangalia sana kama jamii ya Mulembe. Sifuna akipata hata homa, Sifuna akipata hata homa peke yake, aanze kusneeze. Juzi tumezika Jirongo ambaye tumemzika na tochi. Na tunajua hiyo tochi inafanya kazi na hatujasahau. Hatujasahau. Tunadanganywa alikufa kwa ajali. Waache Sifuna aanze hata kusneeze ama aseme ako na malaria. Akina Junet mtatuambia Sifuna ametoa wapi malaria. You will tell us, mtatuambia. Asanteni na Mungu awabariki. Luhya power. Power. Luhya power. Power. Na mimi nataka kuambia huyu mama anaitwa Gladys Wanga. Huyu mama anaitwa Gladys Wanga, nataka kumwambia inafaa jua Raila alikuwa anaheshimu Sifuna sana. Raila alikuwa anarudia akisema
Vijana power. Power. ODM power. Power. Sifuna power. Power. Kwa majina naitwa Alvin Mise ama kwa majina mengine najulikana kama Pokot. Mimi ndo kiongozi wa vijana mtaa mahali natoka ya Kariobangi na Nairobi mzima na aspia kuwa mmoja. Sasa sisi kama vijana wa Nairobi na wana Nairobi fraternity na Waluhya kwa jumla hatujafurahishwa na hii maneno ambayo watu wanapiga Sifuna. Sifuna power. Power. Sifuna power. Power. Junet, wewe naweza kuambia kitu moja. Hapana attack SG wetu, Super SG Sifuna. Baba alituachia hii chama na akatuachia Sifuna, akasema sisi kama vijana na Wakenya kwa jumla tunafaa tusikize kitu ambayo tunaambiwa na Super SG ambaye ni Sifuna. Vijana power. Power. ODM power. Power. Na si kama vijana wa Nairobi tumekataa. Na Waluhya kwa jumla, mkipiga Sifuna mjue mnatupiga as a whole. Na hiyo maana tumekaa tumesema no Sifuna, No Sifuna, Kwa hivyo tuheshimiane.
no ODM. no ODM.
Junet, tuheshimu SG wako. Kaluma. Tuheshimu sisi kama Waluhya kwa sababu sisi ndio Sifuna ametushikilia. Kwa hivyo heshima idumu kuanzia leo kuendelea. Kwa hivyo msiposikia tunawasema, sisi tushaamka na tumekataa. Tumesema no Sifuna, Ni hayo tu kwa sasa.
no ODM.